Nimetazama kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza mwalimu Steve Barker na benchi lake la ufundi na wachezaji wetu, lakini niwashukuru vile vile mashabiki wa klabu ya Simba. Mikakati yetu viongozi, mashabiki na wachezaji na benchi la ufundi, tumesema mechi zetu tano ni fainali. Kwa hiyo ili tuweze kupata matokeo lazima kila mtu kwenye nafasi yake apambane. Mashabiki tumejitokeza, lakini mwalimu naye amejua wajibu wake na hata wachezaji wamepambana kwenye hilo. Kwa hiyo ni wapongeze wote. Lakini la pili, mechi zetu niwaambie ndugu zangu, hakuna mechi nyepesi. Mechi zetu zote tano ni ngumu sana, kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake hakikisha anapambana, tunaweza kupata matokeo. Tumeona leo mwamuzi Kibendera na namba moja, si ndo anamuita nani wa huku, sijajua jina lake, lakini kuna maamuzi alikuwa anayafanya sio maamuzi ya kimchezo. Ila tumwambie sheria 17 zikifuatwa na ndo mpira wetu unakuwa. Tumeona Morocco jana wamecheza na Brazil, wamecheza vizuri, hamna figisu figisu, watu wamecheza mpira, watu wanakuwa na moyo wa kucheza. Sasa kama mwamuzi anaenda kuamua kwa maslahi yake, alafu kuna watu wanaenda wanawekeza pesa nyingi katika mpira, wanavuta shati wale wanaofanya mpira wetu uwe juu. Kwa hiyo hilo limenisikitisha sana. Lakini kwa upande fulani nimefurahi tumepata matokeo na wana Simba wakae wakitambua mechi zote zilizobaki ni ngumu, hakuna mechi rahisi. Kwenye mechi tano tushatafuna mfupa mmoja, vimebaki mifupa minne, tuhakikishe tunashikana nguvu moja, then mechi nne tupate point 12 ili tusikilizie yule mwingine itakuwaje ligi itakapomalizika.
Dakika 45 zilikuwa ngumu kwa kwenu nyinyi kama mashabiki wa Simba kwa namna gani haswa mlivyozitazama?
Dakika zote ni ngumu toka mechi inaanza, hata tulivyopata matokeo, kwa sababu tulijua mechi yetu na Pamba ni mechi yenye ushindani, kwa sababu hata rekodi yetu ya mwanzo tuliona Mwanza mechi baada ya kufunga goli, lakini baada ya muda mchache jamaa walikuja kurudisha goli na mwisho wa siku hatukupata goli la pili. Kwa hiyo tulikaa kabisa tukajua mechi hii ni ngumu na shughuli ipo, tutakuja kupambana, lakini mechi ngumu. Lakini tumepata matokeo, tuseme alhamdulillah. Kilichobaki hii imepita, lakini tujipange kwa mechi nyingine. Lakini tunatoa rai Simba Sports Club waliletwa kwa ndege, warudishwe Mwanza kwa ndege.
Eh?
Waliletwa kwa ndege, warudishwe Mwanza kwa ndege, kwa sababu waliletwa kwa maagizo na wamepandishwa ndege, warudishwe Mwanza kwa ndege. Mambo kutuambia Katalama ni basi zuri la kuwarudisha Mwanza, hatutakubaliana nao. Warudishe Mwanza kama walivyowaleta kwa ndege.
Kwani mnataka kusema Pamba hawana hela?
Mambo ya luxury Katalama, sababu yataanza hata Katalama luxury, ukikaa siku kwenye city kuna TV, warudishe kwa ndege Mwanza kama walivyowaleta.
Kwani Pamba hawana hela ya kurudi kwa ndege?
Wameletwa, hawajawahi kupanda ndege kuja kucheza Dar es Salaam. Wanapanda vikosta, sasa hivi ndio wamepewa lile basi lao la ovyo. Leo wajeje nalo wamepandishwa ndege kwa kazi maalum. Ila tuwaambie sisi tushachafua hali ya hewa, warudishwe Mwanza kwa ndege.
Kwani kuna kina nani wamewatuma?
Wanawajua wenyewe. Hiyo mimi sina haja kusema, wenyewe wanajua. Yaani hizi kauli tunaposema waliowatuma washajua na wenyewe Pamba wanawajua. Kwa hiyo warudishe kwa ndege kama walivyowaleta,
Kwani leo Pamba alikuja kwa maagizo maalum?
tena makubwa kwa 100%. Lakini sisi tulichofanya tumewabaka.
Eh?
Mtu akikataa unabaka. Kama kesi tutajua baadaye. Sasa tutaenda kusomewa shtaka Mwanza, ila warudishwe Mwanza kwa ndege. Hayo ndio maagizo ya Simba Sports Club.
Hayo ndo maagizo ya Simba sasa.
Warudishwe Mwanza kama walivyoletwa kwa ndege. Mambo kutuambia si basi gani zuri hatutaki. Yes.
Bwana, tumzungumzie Clatous Chota Chama. Dakika 45 without Clatous Chota Chama, dakika 45 za kipindi cha pili na Clatous Chota Chama akiwemo ndani, anaendeleza ya pale alipoishia ambako ligi ilikuwa break kwa muda mfupi.
Ameleta utulivu. Baada ya kuingia yeye amefanya utulivu, timu yetu imeleta utulivu. Then mwisho wa siku imetengenezwa mipango, tumepata goli la pili la Libasa Gay. Kwa hiyo Mwamba kazi yake iko vizuri. Kuna watu walisema wametumwa kwa uchawa wao waende kufanya shughuli, lakini wajue aliyeumbwa, aliyezaliwa na yeye mzazi wake alomzaa kazaliwa. Aliyezaliwa na mzazi wake na aliyemzaa yeye mzazi wake kazaliwa na bibi yake, bibi yake kamzaa, alimzaliwa na yeye amezaliwa. Hakuna mtu ambaye katengenezwa. Mungu ndo anajua staili ya sisi binadamu wa kuzaliwa duniani. Kuna watu wanatengeneza mazingira ya mipango yao ilionekane kwamba Chama wanamtengeneza. Tuwaambie kama wamezaliwa na wazazi wao wakazaliwa na Chama amezaliwa na wanasimba amezaliwa, kauli zitakuja kuwaponza.
Kauli hapo unamaanisha nini hapo Shabani?
Zitakuja kuwaponza. Kuna watu wanajua ninaposema. Unajua maneno ninayosema, kuna watu wanajua. Kama waliowapandisha ndege na waliosema kwamba Mwamba wa Lusaka wanafanya mipango ili haribikiwe, wamezaliwa na sisi tumezaliwa na hata kuna watu wengine wamezaliwa. Kwa hiyo sisi tunachosema hivi, kama wao wamezaliwa na mwingine amezaliwa na bibi yake mwingine amezaliwa, ila tunachoambia Mwamba wa Lusaka baada ya kuingia kuna utulivu kaufanya na tumefanyikiwa kufanya vizuri leo, na tuambie Mwamba Lusaka, hata Mbeya atakuwepo.
Vipi dalili za ubingwa bado zipo?
Tumesema mechi zetu tano zote lazima tupate matokeo. Leo tumeshakula moja, bado mechi nne. Tusubiri mechi nne zilizobaki. Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah tutapata matokeo na kila kitu kitaenda vizuri.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.